Zoezi la kuhesabu kura za uchaguzi mdogo wa marudio katika majimbo mawili ya Ukonga na Monduli pamoja na kata 37 linaendelea, ambapo idadi ndogo ya wapiga kura inadaiwa kujitokeza huku kukiwa na malalamiko ya baadhi ya mawakala kuzuiwa katika vituo vya upigaji kura. Akizungumza na waandishi wa habari katika moja ya kituo cha kupigia kura, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage amesema kuwa uchaguzi wa marudio umekwenda vizuri na kueleza kuwa baadhi ya mawakala walishindwa kusimamia uchaguzi kutokana na kukosa sifa. Taarifa yake Jamal Hashim inafafanua.
Uchaguzi wa marudio katika majimbo ya Ukonga, Monduli na kata kadhaa hapa nchini unafanyika. Hapa jijini Dar es Salaam katika jimbo la Ukonga, takribani wapiga kura 311,344 waliojiandikisha na kupiga kura mwaka 2015 wanatarajiwa kufanya zoezi hilo katika vituo takribani 674. Lakini hali halisi ikoje baada ya kuzunguka katika baadhi ya vituo vya kupiga kura hasa katika jimbo hili la Ukonga? Nimetembelea vituo kadhaa vya kupiga kura katika jimbo hili la uchaguzi.
Inawezekana wengine wamekata tamaa ya kuja kupiga kura, wanaona tu basi tusiende kupiga kura, kwa sababu wanaona kwamba kila mara wanapopiga kura mgombea akishachaguliwa akienda bungeni akiona vipi tofauti ndio anachana na chama anaenda tena chama kingine.
Kwa kweli sielewi, lakini mimi kwa vile ni mkerekwetwa lazima nije. Kusema kweli watu hawakuitikia kwa wengi, sijui wamechoka, sijui vipi.
Vituo vya uchaguzi vilifunguliwa mapema. Jaji Semistocles Kaijage ametembelea vituo hivyo ili kujionea utekelezaji wa zoezi hili, huku wagombea wenyewe wa jimbo hili la Ukonga wakizungumzia uchaguzi wenyewe mara baada ya kupiga kura.
Hali inaendelea kuwa nzuri na ni ya utulivu. Na mimi nawasihi watu wa Ukonga kwamba huu uchaguzi ni kulikuwa na watu ambao walikuwa kunadi wagombea. Ya sisi wagombea, kila chama kilikuwa na watu wake. Na washukuru upande wangu, baada ya kunadi wengi walitangu juzi waliondoka jana, hawapo kwenye vituo kwa sababu sio wapiga kura wa eneo hili.
Na kwa jinsi nilivyotembea kata karibu zote jimbo zima kwenye vituo vya uchaguzi, na kwa jinsi nilivyoona kwamba wasimamizi wale wa vituo hawana kauli moja na mkurugenzi wa uchaguzi.
Majukumu yetu ambayo tunaamini kwamba tumeyatekeleza ya kuhakikisha kwamba taratibu zote za kiuchaguzi tunaziweka vizuri.
Kwenye mambo hapakosi jambo, baadhi ya vyama vimeonyeshwa kuwa na malalamiko katika zoezi hili la uchaguzi, ambapo mwenyekiti wa uchaguzi alitoa ufafanuzi juu ya malalamiko hayo.
Sisi tumenyimwa haki zetu kama mawakala wa vyama vya siasa kuweza kusimamia uchaguzi kama jinsi inavyotakiwa.
Sababu iliyofanya wasiruhusiwe kuingia ni kwamba wao hawakuwa ni mawakala waliotambulishwa na vyama vyao vya siasa kwa msimamizi wa uchaguzi, na si wale ambao vile vile waliapishwa na msimamizi wa uchaguzi na kutambulishwa kwa wasimamizi wa vituo.
Wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea na zoezi la kuhesabu kura usiku huu, ambapo muda wowote atatangazwa mshindi katika maeneo husika. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na wakazi wa jimbo la Monduli wenye sifa wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi huo marudio unaovishindanisha vyama vinane vya siasa. Wapiga kura walioandikishwa kwenye jimbo hilo ni 82,272 na vituo vya kupigia kura ni 256. Huku mchuano mkali ukionekana kuwa kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati wasimamizi wa uchaguzi huo wakieleza mwenendo unaoridhisha katika zoezi hilo, kambi ya Chadema imeeleza kutoridhishwa na mazingira ya uchaguzi. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi amepiga kambi kwenye eneo hilo kufuatia mwenendo mzima wa uchaguzi huo, na hii hapa ni taarifa yake.
Ni uchaguzi wa marejeo hapa katika jimbo la Monduli mkoani Arusha.
Kituo kimeanza vizuri kwa kweli na wapiga kura wanakuja, ila kuna changamoto. Wapiga kura wengi hawajui kusoma na kuandika, na taratibu zimebana kwamba mtu unaruhusiwa kumwandikia mtu mmoja, na wanao Jua kusoma na kuandika ni wachache. Ina maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakosa watu wa kuandikia na wataenda bila kupiga kura.
Mtaji wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa ubunge katika jimbo la Monduli, Julius Kalanga, anatumia fursa yake kupiga kura katika kituo hiki ambacho ni umbali wa kilomita chache kutoka makao makuu ya wilaya ya Monduli.
Nimepita kwenye vituo 46, nilianzia saa 1 kamili kule Ngaruka, Selela, Mtombu, Esilalei, Makuyuni na sasa niko kata ya Lepuruka ambayo ni kata ya nyumbani na nimeshapiga kura yangu. Zoezi linaenda vizuri, tunashukuru kwamba kampeni zimeisha salama na wananchi wetu wamemaliza kwa usalama na hali ni shwari kwa kweli, hakuna mahali ambapo tumekutana na dosari.
Yaani vituo vyote mpaka sasa hivi viko wazi hivi, yaani hivyo vituo hakuna wakala hata mmoja wa kwetu ambaye yupo.
Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mgombea wake pamoja na wafuasi wa chama hicho wameonekana kulalamikia mwenendo mzima wa zoezi hili, wakilalamikia kile wanachokitaja kwamba mawakala wao wamepata kadhia mbalimbali wakati wa kisimamia kura katika vyumba vya kupigia kura, kwamba wamekuwa wakitolewa na wengine kutishwa.
Ukiukwaji mkubwa unafanyika. Sasa kwa hatua hii tukijitoa, tunaweza tukakosa hata baadhi ya mambo mengine ambayo tunadhani yataendelea kujitokeza kwa maeneo haya ambayo tayari tuna mawakala.
Baada ya harakati, minong'ono pamoja na maelezo kutoka kwa watu mbalimbali, sasa ni mida ya kufunga zoezi la upigaji kura hapa katika jimbo la Monduli, na umekuwa ni wakati muhimu kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli, ndugu Steven Ulaya, kutueleza kile kilichojiri katika zoezi zima la upigaji wa kura na ni wakati gani hasa matokeo yataanza kutangazwa.
Hali ya usalama ni shwari, vituo vyote vimefungwa na sina taarifa yoyote ya tatizo lolote mahali popote.
Na mwisho, yale malalamiko ya waangalizi wakala kutolewa vyama vingine wanazungumzia.
Sijapata malalamiko yote. Yaani mpaka saa hii sijapata malalamiko yote.